نشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار.
اللهم إنك عفو
تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. نشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو.
Nakushukuruni sana nyote mlioacha mambo yenu mbalimbali mkasema mje kuitikia wito, na kama alivyosema shekhe pale kwamba unapokuwa umepokea wito kama huu ukanipa nafasi ya kukufutarisha, manake umenipa na thawabu. Kwa hivyo anayepaswa kushukuru hapa sio nyie, mie. Kwa hivyo ninachukua fursa hii kukushukuruni nyote kwa dhati ya moyo wangu kwa kuja kuitikia wito huu. Nasema asanteni sana, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Kwa hivyo mimi nichukue fursa hii kukuombeni kwamba muendelee kutuombea Mwenyezi Mungu atuwezeshe katika majukumu yetu makubwa tuliyokuwa nayo ya kuiongoza nchi, na hilo ndio kubwa. Hakuna zawadi kubwa kama kumwombea mtu dua. Kwa hivyo tunaendelea kukuombeni, muendelee kutuombea dua. Nimalizie kwa mara nyingine tena kutoa shukurani zangu kwenu nyote, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, kesho tutahitimisha mkoa wa tano na wa mwisho hapa Pemba.
Kukushukuru kwa kuendeleza jambo hili jema kwa kuwakusanya wananchi wa Zanzibar kwa uwakilishi wao katika maeneo mbalimbali, ukaweza kufutari nao. Unatambua kuwa kila mmoja hapa ana familia na anaweza kukaa akafutari na familia yake, lakini kitendo hiki cha kutukusanya hapa ni kwa sababu ya mapenzi, lakini pia na akhlaq nzuri ambayo umetengeneza kwa wananchi wa Zanzibar.